Ikiwa ni Jumapili tulivu kabisa ya tarehe 7 mwezi wa pili 2021, siku ambayo kutakuwa na big match kati ya Simba Sports Club na Azam FC. Nikukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti la Jamvi la Habari likipambwa na habari kubwa inayosema Simba kuanza kibarua kizito leo na Azam. Baada ya hapo atakutana na Yanga, Ruvu, AS Vita na Al Ahly ndani ya siku 22. Lakini hata hivyo mchezo dhidi ya Yanga umehamishwa hadi mwezi wa 5 mwaka 2021. Habari nyingine nasema Lil Uzi Vert, mwanamuziki aliyejipandikiza almasi ya shilingi bilioni 55 usoni. Gazeti la Jamvi la Habari katika ukurasa wake wa mwisho. Na gazeti Mzalendo Jumapili linapambwa na habari kubwa inayosema Rais Dr. Mwinyi aitaja ligi kuu ya Muungano. 38 pointi ilizonazo Simba katika michuano ya ligi kuu msimu huu hadi leo hii kabla ya kucheza na Azam FC. Habari nyingine nasema Mukoko Tonombe asema sitasahau Simba na Namungo. Habari kamili katika ukurasa wa 13. Hazard matumaini kibao. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Na ni vita ya Simba Sports Club na Azam FC. Hii inasema ni bonge la mechi kati ya Simba Sports Club na Azam FC leo Februari 7, 2021 uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam kuanzia mishale ya saa 10 kamili jioni. Sarpong Fiston wapewa majukumu mazito Yanga. Gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba Azam ni kisasi. Arsenal yalala tena, yapigwa na Aston Villa 1-0. Ngorongoro ya ng'ara kwa Uganda. Na Kim Poulsen atajwa kurejea Stars kuja kuchukua nafasi ya Ndairagije. Gazeti Nipashe Jumapili linapambwa na habari kubwa inayosema ubingwa Yanga Sports Club utapatikana namna hii. Ronaldo asema ninaelekea mwisho katika soka. Simba Azam FC hatumwi mtoto. Ni mechi nyingine ya kiporo ambayo itatoa picha kuelekea katika mbio za nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema Kapombe amaliza ubishi Simba. EPL leo Jumapili, Sheffield United versus Chelsea saa 4:15 usiku, uwanja ni Bramall Lane. Na habari nyingine nasema anawakera mapema, wakipigwa tu njia nyeupe, Yanga watega sikio. Ligi kuu bara leo Jumapili saa 10 kamili jioni, Simba Sports Club versus Azam uwanja wa Mkapa. Mechi ya leo Namungo versus Ruvu Shooting saa 10 kamili jioni katika dimba la Majaliwa huko Ruangwa Lindi. Vibe la Yanga la mdatisha Kaze. Simba ni Mangungu au Nkamia, ni wale wanaogombea nafasi ya wenyekiti kwa upande wa Simba Sports Club. Na habari nyingine nasema fainali ya kihistoria CHAN 2021 mchezo kati ya Morocco na Mali. Big match Liverpool versus Man City leo Jumapili saa 1:30 usiku. NBA kuna mtu kaachwa. Huu ni ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Na gazeti Spoti Leo linapambwa na habari kubwa inayosema hesabu za Kaze, kuna watu wataumbuka. Habari kamili katika ukurasa wa 5. Tunapiga huyu atake astake.
Nani huyo anapigwa? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Klopp kuibukia kwa Guardiola, Dila Meghan na Jay-Z hadharani. Fiston asema nina surprise ya nguvu Yanga, huku Dar es Salaam Young Africans wakitandikwa goli 1-0 na African Sports mnamo dakika ya 74 katika kipindi cha pili, na hivyo Dar es Salaam Young Africans kulala, huku Fiston akionekana kuchemka. Simba kupata mwenyekiti mpya leo. Habari kamili katika ukurasa wa 3 ndani ya gazeti hili la Sport Leo Jumapili. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Zidane ataka heshima ya Madrid. Liverpool versus Man City huwa ni zaidi ya mechi. Subiri nani atakayeibuka kidedea siku ya leo katika mchezo huo. Na gazeti la mwisho kwa siku ya leo ni gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Simba versus Azam hatuwaachi salama. Simba wasema ushindi lazima. Azam wasema hatupaki basi. Ni leo Jumapili saa 10 kamili jioni uwanja wa Mkapa. Bosi mpya Simba Sports Club kupatikana leo. Kazi ya maliza mchezo mapema ni ishu ya ubingwa Dar es Salaam Africans. Kim Poulsen atajwa Taifa Stars. Aliyewahi kuwa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars, Kim Poulsen anatajwa tena kurejea kunako kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars na Ndayiragije akipisha. Habari nyingine anasema mke ampa majukumu mazito Fiston Yanga. Katika gazeti hili kuna vikosi vya Simba na Azam FC ambavyo vinatarajiwa kuanza leo katika mchezo wa ligi kuu Tanzania bara, ukiwa ni mchezo wa kiporo. Kwa upande wa Simba, golikipa anatarajiwa kuwa Aishi Salum Manula akilindwa vyema kabisa na Shomari Salum Kapombe, Joash Onyango, Pascal Wawa, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Bwalya, Lwanga, Chama. Katika upande wa ushambuliaji watakuwepo Morrison Kagere na Luis Miquissone. Kwa upande wa Azam FC wanatajwa kuwepo Kagonya golini, Wadada akiwa mlinzi, Agiei, Sebo na Bruce Kangwa. Katika upande wa kiungo atakuwepo Nado, Mudathir Yahya, Never Tegere. Katika upande wa ushambuliaji watakuwepo Chirwa, Prince Dube na Ayubu Lianga. Basi hivyo ni vikosi ambavyo vinatarajiwa kuanza siku ya leo katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam kuwania pointi 3 muhimu za Ligi Kuu Tanzania Bara. Basi gazeti hili ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumapili tarehe 7 mwezi wa pili 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.